There is no vision, you cannot deal with your character. Kama kuna maono ndani yako, basi kuna tabia utaanza kutengeneza. Maono ulionayo yatakusukuma kutengeneza tabia. Ukishajua kusudi la Mungu kuleta duniani, automatically utajikuta kuna push ya kutengeneza tabia. Biblia inasema pasipo maono watu wanashindwa ama wanaacha kujizuia. Maono ulionayo yatakusukuma kujichonga. Ukijiona bado hujaanza mchakato wa kutengeneza tabia yako, manake haujajua maono ulionayo. Na ni wazi kabisa kila mtu ana maono na makusudi ya Mungu aliyomletea chini ya jua. So kila mtu, na ndio maana huwa hatushindani kwenye maisha. Maana tunaweza kawa tumefanana sura lakini hatufanani hatima. Kushindana na watu ni tafsiri ya wazi pia hujajua maono ulionayo. Ni watu wangapi walio tayari kushughulika na tabia? Hapo kuna mchakato mzito. Ukiona mpaka leo hujaanza mchakato wa kushughulika na tabia, maana yake ni wazi haujajua maono ulionayo. Kitakachokusaidia uanze dada kujitengeneza, kujichonga sawasawa na kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni baada ya kujua maono ulionayo. Karama na neema ulionayo itakutambulisha kwa watu, lakini tabia ulionayo itawatunza hao watu waendelee kubaki kwako. You might be very beautiful lady and everyone is interesting with you, unachumbiwa na kila mtu, lakini wakikaa karibu na wewe wanakugundua namna ulivyokatili, so they start to run. Yani wataendelea kubaki, sio kwa sababu una upako, wataendelea kubaki kwa tabia ulionayo. Wataendelea kubaki sio kwa sababu wewe ni kiongozi mzuri, wataendelea kubaki kwa sababu ya tabia ulionayo. Mungu anaweza akakuandaa miaka 40 akakutumia siku 10. So kuna watu wengi ambao tunapoteza watu kwenye maisha. Binti unaweza kujikuta unapoteza watu, kijana wa kiume unaweza kujikuta unapoteza watu ofisini, unaponifuatilia sehemu mbalimbali, kwenye maduka yako na sehemu mbalimbali, ukajikuta unapoteza watu kwa sababu watu wanapokuja wanavutiwa na ulichonacho, lakini wakikusogelea wananusa harufu ulionayo, tabia ulionayo. Yesu ilimlazimu akae na mitume kwa miaka 3.5. Alikuwa ni Yesu mwana wa Mungu, alikuwa na uwezo wa kuwaekea mikono, haleluya, lakini alilazimu akae nao miaka 3. Na hakuna watu walikuwa na vichwa vigumu kama mitume. Sidhani kama kuna dhambi ambao walikuwa hawana. Hadi mashindano tunayaona katikati yao. Lakini kalazimisha, akagundua issue hawa wanahitaji mentorship na lazima nikae karibu nao mpaka nitakapoona at least wamesogelea. Mwishoni akamwambia bado ningali nayo mengi ya kuambia. Nitakuwa hamnioni lakini nitakuwa ndani yenu. Nitawafundisha, nitawaelekeza yote, nitawapeleka popote mnapokutaka kwenda. So mtu ambaye anakataa malezi manake hawezi kutengeneza tabia. Kusudi litakuchagulia nani? In what angle you want to be mentored. Kuna watu ambao hata wazazi wenu mnawasuku, yani mnawapa kichaa. Na tunasahau ya kwamba hakuna kitu kipya utapambana nacho kwenye maisha yako. Unachopambana nacho wewe ndicho alichopambana nacho baba yako na mama yako. So even in that ignorance of your parents there is something to learn. Hata katika upumbavu na ujinga wa wazazi wako ambao hawajasoma kuna kitu cha kujifunza. Wewe unafikiri kwa nini Yesu pamoja na kutoka mbinguni na alikuwa Mungu ili lazima apewe baba Yusufu? Lakini angalia Biblia inatuonyesha nini? Mungu anamtokea Yusufu anamwambia mpango wa kukimbia hii kesi haiwezekani. Lazima uwe sehemu. So ukishaona una shida kwenye malezi, una shida kwenye kutengeneza tabia. Na ndio maana epuka sana kumwamini mtu ambaye hana malezi. Wakati mwingine ni ngumu kunyenyekea ukijua una kitu kikubwa saa zingine zaidi ya ule uliotumwa kunyenyekea kwake. Lakini jifunze kwa Yesu. Jesus was greater more than John, but he humble to John. Saa zingine unaweza kuwa na kitu kikubwa, saa zingine hata ukimwangalia mchungaji wako unaona mbona kama anasumbua hapo madhabahuni, si anipe nipige, si anipishe nishushe vitu, watu wanasinzia sinzia ovyo. Mungu anakuangalia anasema wewe uendi mahali, alo utakwama mpaka ushangae. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuigiza tabia milele. Yaani tabia utaigiza. Wewe jiigize tu kama mama mchungaji hata kushinda.
Kuliko kuigiza, ni bora uwekeze muda sasa wa kufanyeje, wa kujifunza. Hakuna mtu ana nguvu ya kuigiza milele. Yani you can pretend but not forever. Usiigize una upendo, kama huna upendo ingia darasa la upendo. Usiigize ni mvumilivu, kama hauna uvumilivu anza kuingia darasa juu ya uvumilivu. Ziko tabia unaweza kujikuta unadhirisi. Alikuwa huyu ni bibi yake kabisa, ana dharau ya bibi yake, ana kiburi design ya bibi yake kabisa. Huyu ni babu yake, ndivyo alivyokuwa anazira hivyo hivyo. Babu yake alikuwa anazira, usimshangae naye anazira hivyo hivyo. Kuna aina ya vitabia ambavyo unaweza kujikuta unadhirisi, na hii ndio maana kila mtu lazima ajianalysis kwa habari ya issue ya tabia. Tabia inaweza kuwa jambo la kiroho only and only if there is a spirit involved. Mchungaji, nimejitahidi sana kuacha hichi kitu, nimeshindwa. Nimejitahidi sana kuacha hii tabia, nimeshindwa. Nimejitahidi kwa namna zote, imeshindikana. Nisikilize, the issue of character development become a spiritual case. Listen, chochote ambacho kiko juu ya uwezo wako kama mwanadamu ni tafsiri ya wazi ya kwamba kinahusisha sasa roho. So kuna tabia chafu zingine ambazo haziwaachii watu, ni mpaka waziendee kiroho. Is until you start to fast and pray. Nimejitahidi kuacha ulevi, imeshindikana. Nimetumia njia zote za wanasaikolojia and it fell. Now you say, man of God, weka mkono hapa. Kuna pepo lazima. There is a demon. Na huyu mtu, na ndio maana nataka nikwambie, au makahaba unaona barabarani, shida sio pesa. Kuna watu wana maisha magumu kuliko wao. The problem is not money. If you give them money, you have never sought out any problem. If you can give them Christ, you can sort out the problem. The issue of character development can only and only if be spiritual when spirits is involved. Sasa kuna watu wengine ambao hawajaanza hata mchakato lakini wanasema nimelogwa. Umelogwa na nani? Umejaribu hata kujitengeneza ikashindikana? Have you tried yourself to fit in? Haiwezekani kila mtu anasema una kiburi. Haiwezekani kila mtu anasema una dharau. Haiwezekani kila mtu anasema wewe sio mvumilivu. Haiwezekani kila mtu anasema wewe ni mbaya. Saa zingine kubali ulivyo mbaya ili ubadilike. Just accept how bad you are so you can change. Niumbie tabia njema. Unajua sitaki nikukosee. Mungu anakuuliza, do you have any? Una mpango wowote alo? Maana ukiniambia mimi nikuumbie moyo safi, maana yake unaniambia nikupeleke porini. Oh, simple. Kama Nebukadnezar, let me draw you there. Ukishindwa kutengeneza mwenyewe, mimi nitakutupa porini. The time will come, I'll put you there so you can learn how to have your pure spirit and pure heart. That is very interesting. Tabia zote zinaanzia wapi? Moyoni. That means your heart, it is a source of every character. If you want to be a good leader, start from the heart. If you want to be a good minister of God, haijalishi ni eneo gani unataka kujitengeneza kitabia. Oh my God. Na ndio maana mwanadamu mwenye tabia njema ni mwanadamu aliyeweza kumaster moyo wake. You have power to control your heart. The Bible says our hearts are full of deceptions. It's not lie, deceptions. Do you know the difference between lies and deceptions? Deceptions zinatofautisha. Yani ukweli unakuwa uongo na uongo unakuwa ukweli. That's, yani inageuza ukweli ni uongo na uongo ni. Wangapi wamekutana na watu wenye deception? Yani ukimwangalia namna hiyo unashangaa, anaamini uongo na anaamini ndio nini? Ndio kweli. Any character you have, it flow from your heart. Tabia yoyote ulionayo, the source of that character is your heart. So if you want to deal with character, now start to deal with your heart. Condition of your heart. Hali ya moyo wako inatafsiri tabia ulionayo. Unajua ndio hapo kunakuwa na unafiki. Usiokuwa na upendo nje, ndani ya moyo ukaonyesha upendo nje, huo ni unafiki, and that is pretending. Any character you have in your life, its flow, the origin of that character is your heart. Moyo huwa mdanganyifu, mhadaifu, tena una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kujua?
So mtu ambaye ameshinda kutengeneza tabia njema ni mtu ambaye ameshinda kucontrol moyo wake. Controlling your heart ni njia mojawapo inaweza kusaidia kutengeneza tabia ya maana sana. Uambie moyo wako ukufundishe vizuri. Unanijua moyo jamani, unanijua mimi ni mwimbaji na nina upako. Hebu nifundishe kutokuwa mzinzi, nifundishe kutokuwaza haya mambo kwa sababu hayaendani na kitu nilichokibeba. Inaweza kupollute kile nilichobeba. Moyo unanijua mimi ni mtu mwenye maono fulani. Can you please try to teach me well? Teach me well. Kutengeneza tabia ni jambo makini mno na linahitaji watu makini na maamuzi makini. Serious project need serious people and need serious decision. Kuna vitu Mungu atakwambia acha, achana navyo. Kuna vitu watu watakufundisha, watakuelekeza. Do you know even hata Eli mwenyewe na Samueli, hakuna namna Samueli angejua sauti ya Mungu isipokuwa amejifunza kwa Eli, yule yule aliyekosea. So character development, it is a serious project. Na ndio maana ukutana na mtu anayesema naanza kushughulikia tabia yangu, huyo mtu ndo ameanza maono alionayo. Kama hajafika hapo, hamna kitu anachoendelea nacho. Anangoja kufa tu. That's only what you wait is to die. Katika huu wakati wa mwisho hatufungi na kuomba kukujua wewe ni nabii, ni mtumishi wa Mungu, ni mtume, hata kama mapepo yanaanguka, hata kama viwete wanatembea. That is not the indication of this end time. Wanamuuliza Yesu, tutawajueje manabii wa uongo? Tutawajueje walimu wa uongo? Anasema hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, na hakuna mti mbaya uzao matunda mazuri. Anasema ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. At this end time we are not interested with your anointing. Unaweza kuwa na sauti nzuri unaimba sana, hata shetani naye alikuwa anaimba hivyo hivyo. Unaweza kuwa na sauti unahubiri sana. You can be a good leader in finances like Satan, like Judah. But at this end time, people, they will look only your character and conclude who you are. Nisikilize, acha habari ya kwenda kusema naenda kufunga na kuomba nijue mtumishi fulani ni wa kweli au sio wa kweli. Wewe ni muongo, ni mnafiki. At this end time we don't do that. We simple sit down. Ana wake wangapi? Wawili. So mtu huyo. Amsemi amina. Mna michepuko jamani, can you say amen? Maisha yake yakoje? Ni mtu wa sifa na kiburi. Hey. Yaani akiingia mahali anataka, yaani kama ni Apostle Daniel anaingia hapa, mabodyguard kuangulia kwanza, sema amina. Halafu wanashtua anga, sema amen. Watu wote wanaanza kuangalia, anayeingia hapa ni Evangelist Daniel Joshuan. Wewe jua kabisa akiingia hapa aanze kuhubiri, anasema unaona hichi kiatu 700,000. Bumu lako hilo, bumu lako hilo. The moment you start to hear those people, you must be aware those are deceptive people. They are not the right people. Hallelujah. Niliwahi kufanya kosa moja zamani. Mungu alinipa nikawa nakaa kwenye gorofa, sema amen. Na chini nilikuwa nimenunua gari yangu ya pili, Crown nzuri, new model, iko chini. Nikampa mtu simu nikamwambia piga picha kuanzia pale chini, ichukue kuanzia kwenye gari mpaka mimi hapa kwenye veranda juu. Alafu nikakaa namna hii. Nikasema kumtumikia Bwana. Haleluya. Kumtumikia Bwana kuna faida. Nikaposti kila mahali. Usiku Mungu akanitokea akaniambia, anything you announce, it is not your level. You must come out from that house, that is number one. And you must go and give everything that you have in your house. Katoe. So asubuhi yake nikatangaza, jamani, watumishi wa Mungu tunahama hapa. Kwa nini kodi haijaisha? Mwenye kodi anayetoaga kodi ndo kasema ondokeni. Na sio hivyo tu, ameniambia na hivi vitu vyote huku ndani kusanya kagawe kanisa. Nilibeba fuso, ibada inaendelea namna hii. Ile ibada inaisha, nawaambia watu piteni hapo nje kuna fuso, kila mtu achukue anachoweza kuchukua. Mwenye kuchukua studio abebe, mwenye kuchukua TV abebe, mwenye kuchukua. Nikabaki na kaa chini. Ndo Mungu alinifundisha, anything you try to show people that you have, you just know it is not your level. And that is why you are trying to. At this end time, Can define a minister. Not only a minister. Sehemu yoyote tabia itakutafsiri kama wewe ni mtu wa Mungu. There are value we share and there are value we create. Tunaweza tukawa wote ni wanaume lakini watafika mwanaume mwenye sifa fulani. Amen. Wote ni wanawake lakini anahitajika mwanamke mwenye sifa fulani. Wewe jua unapoinvest muda kutengeneza tabia, manake unawekeza muda kutengeneza thamani ulionayo. So kama hutashughulika na tabia, manake hautakuwa na thamani yoyote. No one will value you.